Hukumu. Kila mmoja atahukumiwa sawa sawa na matendo yake. Ukisoma Mhubiri 12 aya 14, Biblia inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au baya. Neno la Mungu linasema, vikafunguliwa vitabu, kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yao yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Ufunuo 20 aya 12. Mwana-kondoo atakapoleta kile kitabu cha hukumu, kila mmoja ana kumbukumbu zake ndani ya kitabu hicho. Na kama umefanya mema, basi utakula mema ya nchi, lakini kama umefanya mabaya, lo, Mwana-kondoo ndiye muamuzi ambaye ndiye ajuae hukumu yako wewe. Kama ni mtenda mema utakwenda sehemu gani, au umefanya mabaya utakwenda sehemu gani? Lakini jibu lipo, waliotenda mabaya wataangukia katika ziwa la moto, lakini wale waliotenda mema basi watakula mema ya nchi katika bustani nzuri ya Edeni iliyoko huko juu mbinguni. Mwanadamu atasogea mbele za Mungu. Tazama, wapo watakaohukumiwa kwa ugoni, watatumbukizwa katika lile ziwa la moto. Wengine watahukumiwa kwa rushwa. Rushwa imetawala sana hadi mahospitalini. Hawa nao ziwa la moto litawahusu. Lakini wapo ambao waliabudu miungu, nao ziwa la moto litawahusu. Oh, mwanadamu, mwanadamu, siku zetu ni chache. Uwezo wa kuchagua maisha yako unao wewe mwenyewe. Yamkini ni kwenda kula mema ya nchi katika mti wa uzima wa mbinguni, au kwenda kuangamia katika ziwa la moto. Wale waliotenda mema wao watakula mema ya nchi, watavikwa utu upya na mwana kondoo. Ule utu wa zamani utaondolewa na utu upya utavikwa na mwana kondoo. Kisha malaika watawalaki wale watu ambao wametenda mema hapa duniani na kumcha Mungu wao kwa roho na kweli. Wapo wafia imani waliokuwa wakilihubiri neno la Mungu kwa imani, nao watakula mema ya nchi. Ndugu yangu, unatakiwa kuchagua wewe mwenyewe. Unapenda kuwa wapi siku hiyo ya mwisho? Tarumbeta ya mwana itakapolia, utapenda uwe wapi? Ni katika ziwa la moto au katika mti wa uzima ulioko mbinguni? Wale wabaya Yesu atawajibu, toka kwangu, sikutambui. Mimi ni GODFREY KITOKI niliyekuandalia somo hili, producer Ahmed Mnete.